Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Ukisikia natural beauty basi ndo Zuchu. Zuchu ni mdada fulani hivi ambaye kiukweli watu wanaita ni kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji asiyekuwa na plastic surgery, asiyekuwa na manini, asiyejua kuvaa vigodoro, asiyejua kufanyaje, ni mtu ambaye yuko natural, unajua zile. Na watu wanampongeza sana Zuchu na wanamwambia asijaribu kujaribu mwili wake kwa sababu sasa hivi kwenye masajali hayo tunaona watu jinsi ambavyo sasa hivi wanayakwepa, hata ambao tayari walikuwa wameshafanya surgery wanaanza kutoa yale majitu ambayo walipachikiwa mwilini mwao, waanze kuwa natural, unajua zile. Kwa hiyo manake ni kama tu vile kujiharibu kwa sababu ulifanya sasa hivi tena ukatoe na nini, kwa sababu dunia inakoenda sasa hivi inaona sasa mbona sasa vitu natural zile tunakuwa tupati, tunapata tu artificial, unajua zile. Kwa hiyo manake watu wameshaanza kutoa zile surgeries ambazo walikuwa wanazifanya na nini na vitu kama hivyo. Kwa Zuchu anampongeza kwamba ni moja kati ya wadada ambao wako natural, wadada fulani hivi ambao ni kuku wa kienyeji. Manake hata Diamond Platnumz watu wanasema amempendea Zuchu hilo. Wewe unamuona kwamba Zuchu ni mbaya, lakini kwa Diamond Platnumz anaona yes, huyu ndo mwanamke sasa ambaye anapaswa kuwa naye natural, unajua zile. So kuna picha yake hapa bwana imeweza kupostiwa, Zuchu akiwa amelala kitandani hapa. Kwa amelala kitandani, no, kwa amelala nadhani chini hapa. Kwa sababu kwa pembeni hapa naona sofa hizi, au sio? Ya, amelala zake hapa, picha moja kali makini, alafu yakaja akasema yuko natural, hana makeup wala nini. Anasema Zuchu hivi ni mzuri. Naona bwana kwamba Zuchu yupo natural, hana makeup, hana nini. Yakaja akasema Diamond Platnumz deserves this fine girl. Kwamba Diamond Platnumz deserves fine girl, not this Swahili stuff. Kwamba bwana Diamond Platnumz anataka mwanamke, ana deserve kuwa na mwanamke fulani hivi mzuri, na sio huyo mwanamke wa Kiswahili. Yakaja akasema basi mpatie eti mpatie dada yako kama unaona huyo binti wa Kiswahili hamfai. Yakaja akasema even Diamond Platnumz he is a Swahili boy. So nini tatizo endapo atakuwa na Swahili girl? Naona bwana. So yeah, watu wameanza kujibishana hapo kwa huyo baada ya kusema eti Diamond Platnumz anapaswa kuwa na mwanamke mzuri na sio Zuchu mwanamke wa Kiswahili. So watu wanamwambia hata Diamond Platnumz mwenyewe ni boy wa Kiswahili. Ni jamaa, kijamaa cha Kiswahili. Kwa hiyo manake hakuna tatizo lolote kuwa na binti wa Kiswahili pia. Huyu akaja akasema Zuhura ni mzuri nyie. Anasema mpaka anakera. Japo watu ndo hivyo hawajui kuona mwanamke mzuri. Naona bwana kwamba Zuchu ni mzuri. Unajua Zuchu mara nyingi yuko kama Queen Darleen. Queen Darleen pia ni moja kati ya watu ambao wanajivunia sana kuwa natural. Yaani mwanamke fulani hivi ambaye anajivunia sana kuwa natural. Tofauti na wadada wengine labda kuingia live kuchukua video na nini mpaka wawe katika hali fulani hivi ya makeup manini, lakini kwa Queen Darleen ni tofauti. Anaweza akaja live hana makeup, anaweza akaja live hana filter, anaweza akaja live hana nini, amesuka msuko wake wa yebo yebo, twende kilioni na mambo yanaenda. So hata Zuchu pia yuko hivyo hivyo, haoni haya, haoni shida, haoni aibu kuingia live akiwa natural, kuchukua video akiwa natural. Mara nyingi sana Zuchu ameonekana kwenye video zake akiwa natural, anapenda kujivunia akiwa hivyo. Ni wadada wachache sana ambao wanajiamini na hasa wakiwa mastaa, wanaojiamini na kuja live akiwa natural, kuchukua video akiwa natural na vitu kama hivyo, au sio? Hapa huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba hopeless. Kwamba anasema hopeless na machunusi. Akaja akasema hopeless ni wewe maskini huko kwa peji ya umbea. Una comment kwa picha ya star. Huna hata 500 ya kula leo. Unasema unamuita Zuchu hopeless. Jamani, watu hapa ni hatari mno. Yakaja akasema kwamba ila filter bwana, kwamba ila filter bwana. Kwamba ila filter bwana. Unahisi hatuzijui filter za Snapchat?
Dazuma. Okay, sawa. Huku huyu hapa anasema Zuchu kwenye hiyo picha kuna kafilter. Kuna kafilter fulani. Watu wanasema pia kwamba siku hizi kuna filter natural. Yaani kuna filter ambazo zinakufanya uonekane kama natural lakini si unajua zile. Unaonekana natural lakini sio natural. Kana natural lakini una filter ndani yake. Kana natural lakini kuna kitu ambacho unakuwa umepitisha. Okay, si mbaya. Huyu akaja akasema kwamba asante Snap. Akaja akasema without makeup but with filters. Akaja akasema mimi namuona ni mzuri tena mzuri sana Zuchu. Haijalishi watu wanamzungumzia vipi, lakini kwa upande wangu Zuchu ni mzuri sana. Akaja akasema ni wa kawaida sana. Kwa sababu kwamba kafilter kametumika hapo, sio kamera ya kawaida hiyo, tunaijua. Huyu akaja akasema hata uso wake kamera imemsaidia, huo mkono ndio rangi yake. Huyu akaja akasema kwamba kwani yeye Diamond Platnumz ndio mzuri? Huyu akaja akasema nani sasa hapo, Diamond au Zuchu? Kwa sababu kwamba caption imekaa kinafiki hii. Huyu akaja akasema wa kawaida sana tu, sema ndo hivyo watu wanamjaza natural natural. Huyu akaja akasema basi watakuja watu wamenuna, kwa sababu kwamba waache wanune. Anasema kwamba ila ana rangi nzuri sana, ni adimu kuipata hiyo na hainunuliwi popote, unapewa na Muumba tu. Naona bwana kwamba Zuchu ana rangi fulani hivi adimu sana. Ni adimu kupata sehemu yoyote. Watu wanasema hainunuliwi dukani, hainunuliwi kibandani, hainunuliwi hospitali, hainunuliwi sehemu gani. Unapewa na Mwenyezi Mungu tu. Kwa sababu kwamba tutafuteni hela tu ili tukojue pazuri. Akaja akasema kadamshi, kwa sababu kwamba akizaa mtoto sijui inakuwaje. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasema no offense, hair removal will work best in those hands. Huyu akaja akasema kama puto bwana, ila poa tu, napenda komwe lake. Huyu akaja akasema kwamba nakuzidi mbali, kwa sababu kwamba snap photo, angalia hiyo maandishi. Okay, sawa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.